Haya basi, tunaingia kitengo cha patanisho na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha asubuhi ya leo ni ushabiki kama anasema, jambo Gidi na Ghost. Mimi ni Masaba Aaron ambaye ana miaka 25, anasema anatoka Uganda lakini kwa sasa ako hapa Wangige. Nataka munipatanishe na aliyekuwa mpenzi wangu Stella Kakai ambaye ana miaka 22, na anasema tumekuwa kwa uhusiano kwa mwaka moja na ndio tulikuwa tumepanga kuingia kwa ndoa. Nilikosana na mpenzi wangu April 2024 juu ya mwanamke mwingine ambaye pia alikuwa rafiki yangu. Kwa sasa mimi niko huku Wangige kikazi na yeye nasikia ako maeneo ya Murang'a na akanipatia namba yake pale. Okay, anasema wamekuwa kwa uhusiano kwa mwaka moja na ndio tulikuwa wamepanga kuoana, na alikosana April juu ya mwanamke mwingine ambaye pia alikuwa rafiki yangu. Hey, Muganda ameleta mambo ya Uganda hapa Kenya. Haya, kwa hivyo wacha nimpigie Masaba Aaron tusikie yuasemaje na tuone kama tutaweza kumsaidia.
Please enter your password followed by the pound key. Thank you.
Masaba, habari gani?
Mimi niko salama Gidi na Ghost, habari zenyu?
Kwa hivyo nikuite Masaba ama Aaron, jina gani ungependa?
Inaitwa Masaba Aaron, nimesanita Aaron.
Kwa hivyo nikuite Masaba.
Masaba.
Masaba. Hebu tueleze ni nini ilitokea kati yako na huyu mpenzi wako?
Tulikuwa kwa uhusiano na huyu mpenzi wangu. Lakini mi pia nilikuwa na marafiki wengine wabaya. Walikuwa wananiletea maneno maneno mpaka wakanipea msijana mwingine.
Wakakupe?
Nikakuwa na wewe ati
Sikupati, ati unasema?
Ninasema tulikuwa na urafiki na yeye na tulikuwa tunapanga kuoana. Sasa nilikuwa na marafiki wangu wakafanya wakanipea msichana mwingine.
Okay, Masaba, unatembea ama hebu tulia mali moja kwa sababu naona nasikia ni kama unatembea.
Nimeketi sasa. Nilikuwa natafuta.
Tulia tafadhali, unajua kuna muda, kwa hivyo fupisha maneno. Hebu tueleze kwa ufupi tu baadaye nini katokea.
Sasa baadaye nilikuwa naenda narudi nyumbani na huyu msichana mwingine kwa kibahati mbaya tukapatana naye kwa gari moja, hata naye anaenda nyumbani. Sasa hapo vile tulifika nyumbani, nikarudi nikajaribu kumpigia simu tuongee na yeye, akakataa, ikakuwa hivyo. Mimi nikaenda nyumbani, nilikaa nyumbani karibu mwaka mzima. Huyo msichana naye nilienda naye nyumbani, akapata mtoto, lakini alikuwa mtu wa, yani apendi wazazi wangu, ni kila saa wanakombana na wazazi wangu na mandugu zangu. Yani hakuwa msichana mzuri. Baada hapo pia wazazi wake wakakuja akamchukua akaenda.
Okay, bwana Masaba.
Ndio nimerudi, nikarudi huku.
Hii gari mlikuwa mnaenda ni ya kwenda Uganda.
Ni ya kwenda Uganda.
Kwa hivyo wewe umeacha mpenzi wako, umechukua mwanamke mwingine, umeingia kwa gari unampeleka Uganda, kumbe ndani ya ile basi yule mpenzi wako pia yuko kwa ile basi.
Pia ako kwa hiyo gari na tulikuwa hata vitu vilikuwa inafuatana tu na yeye. Ile tikiti tulikuwa tumekata
Sasa ulikuwa umekaa eti
zile tikiti tulikuwa tumekata, viti zilikuwa zinafuatana tu, alikuwa nyuma yetu sasa.
Kwa hivyo sasa nyinyi mmekaa kwa kiti hapa mbele na yeye ako nyuma yenu, huyo mpenzi wako sasa. Kutoka Nairobi mpaka Kampala ni masaa mangapi hivi, ama mlikuwa mnaenda mji gani?
Tulienda hii gari ya usiku inatokanga huku saa 2 inafika kwa mpaka 6 asubuhi.
Inafika Kampala 6 asubuhi.
Inafika kwa nini, kwa boda ya Kenya na Uganda hapo Lwakhakha.
Kwa boda, lakini ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi sasa nikifika hapo kwa boda ya Kenya na Uganda, Hata inaenda mpaka nini inaitwa Mbale.
Oh, Mbale, najua town ya Mbale kule ndani ya Uganda. Kwa hivyo unataka kuniambia
Sasa vile tulifika boda, sasa gari ile ingine tunapanda ya kwenda huko Mbale pia ni gari moja na yeye, lakini huyu msichana mwingine yule nilienda naye nilimwacha tu hapo kwa boda, mimi nikaendelea na shughuli zangu huko Mbale.
Sasa hii haya masaa yote kutoka Nairobi mpaka boda, huyu mpenzi wako alikuwa anasema nini ama alikuwa anafanya nini akijua kwamba umekaa na mwanamke mwingine?
Sasa tulifika kwa njia hiyo gari ikaribika, wakatuweka kwa gari ingine naye, lakini ilikuwa imejaa. Hapo ndipo tukasimama na yeye, tulikuwa karibu na yeye, akaanza kuniongelesha, akaniambia mbona unifanyia hivi? Nikajaribu kumwomba msamaha, lakini hakutaka. Akakuwa tu kunitusi, alikuwa ananitusi tu, lakini kwa sasa nikimpigia simu, yani anaongea tu, tukiongea leo vizuri, kesho nikimpigia tena ni matusi tu.
Lakini sasa wewe Bwana Masaba, wewe umechukua mwanamke mwingine unampeleka nyumbani kwenyu, na huyu mwanamke mwingine anaona na ako kwa hiyo gari. Umesema kwa bahati mbaya kwa hiyo gari. Hata kama ni wewe, haungetusi mtu?
Kitu na hata hiyo kitu mimi na niutu nilimfanyia vibaya, ndio nataka nimwombe msamaha mbele ya watu wengi.
Unafaa kutusiwa kabisa Bwana Masaba.
Kama nilikuwa nataka kumwomba msamaha,
Unafaa kutusiwa kabisa. Hiyo mambo ambayo ulifanya Masaba.
nilifanya vibaya Gidi.
Sasa kwa sababu yule mwingine ametoka kaenda, ndio sasa unatafuta huu mwingine tena ambao ulimwacha ukamfanyia madharau kwa basi.
Hata na yeye ananiambianga hivi ati juu ameenda ndio maana namtafuta, lakini sio hivyo Gidi. Hata nikiwa nyumbani haki nilikuwa na inamfikiria sana mpaka inakosa kukula.
We, shikilia hapo kidogo. Huyu amechanganyikiwa. Huyu Masaba huyu. Murimutia.
Kwagala nnyo.
Wagaraji. Yes, karibu tena. Naona pale ni saa 2 na dakika 50 ama 10 minutes to 9, na tunaendelea na patanisho. Tayari huyu kijana kutoka Uganda Masaba ameweza kujieleza vile alikuwa anapeleka mpenzi mwingine nyumbani kumtambulisha pale, na anasema in quote, kwa bahati mbaya mpenzi wake ambaye alikuwa anatarajia waoane na yeye alikuwa kwa ile basi na ileta utata sana, lakini hatimaye yule mwanamke mwingine pia ni kama hakupendwa na wazazi wake, na baadaye yeye pia akachukuliwa na wazazi wake pale. Kwa hivyo wanasema angependa sasa kurejesha mahusiano na huyu mwingine. Confusion galore. Kwa hivyo wacha nimpigie huyu Stella tusikie yasemaje na tuone kama
Please enter your password followed by the pound key.
wataweza kupatana. Kwa hivyo
Thank you.
wacha tumtafute Stella ili wa... Hello?
Hello.
Hey, Stella.
Yes.
Habari ya asubuhi?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Huwa unasikiza Radio Jambo?
Kizangi.
Ah, sasa kuna jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo.
Mm. Mm. Mm.
Anatuambia kuna vile alikukosea na anasema angependa kukuomba msamaha.
Mhm. Ha, kijana gani huyo sasa?
Huyu kijana anaitwa Masaba Aaron Muganda. Sijui kama unamjua.
Yee.
Unamjua eh?
Najua.
Ni jamaa ambaye anatuambia kuna vile mlikuwa kwa uhusiano lakini akakukosea sana.
Mhm. Ah, mi simtaki.
Oh, haumtaki?
Yeah, mwambie mi simtaki.
Oh, alikukosea sana eh?
Si kama tu saa alinikosea sana, sasa mi simtaki.
Oh, ulisha move on. Ulisha
Mi nimesha move on, namwambia mi niko na boyfriend mwingine, mi simtaki.
Haumtaki na umtaki.
Mi simtaki. Hebu hata nikwambie.
Hebu niambie.
Sasa mtu mkuwa mna date, si ndio? Alafu yeye Kiswahili yangu sio mzuri, lakini Mtu mlikuwa mna date na yeye vizuri, unampenda, hakuna kitu anakupatia, lakini wewe umeamua tu umpende. Alafu akucheat. Mpate na bibi mwingine ameoa. Alafu akazaa mtoto, sijui his wife sijui oba alimfanyia nini. Sasa ameona huko vitu zime like things are not working.
Wamekosana. Yeah, things are not working.
Now he wants me back. Mi sitaki. Mwambie mi simtaki kabisa, simtaki. Si, mimi kama hiyo marriage yake ili work out, angerudi nyuma. Mi sitaki kuwa option ya mtu ati kitu ikikosa ku work out mimi nita back up. Mi sitaki. Mwambie sitaki.
Anakuchukua kama backup ama spare part.
Aha. Kama tu like ukijua tu unataka kukula hii chakula lakini you don't have money to afford that, ukasema acha tu nikule hii.
Tuseme ulikuwa umepanga kula nyama alafu hauna pesa, unakula mboga.
Aha.
Kwa hivyo amekuchukua,
Useme acha nikule tu greens. Mi si option ya mtu. Mwambie hivyo.
Amekuchukua cabbage.
Let's tuseme tu ni wewe. Ukuwe na mtu unampenda aolewe.
Kweli.
Alafu her marriage ikose ku work out, si ndio? Arudi. Arudi akikuomba msamaha, sijui nini ni shetani, ni shetani. Sometimes watu wanaambianga tu shetani uongo. Shetani akuangi hapo ukienda kucheat.
Kweli.
Ati ni shetani.
No, Stella, nakubaliana na wewe. Hebu wacha tusikie Masaba anasema. Masaba.
Yes, Kiti.
Mbona umenyamaza kama maji ya mtungi ndugu yangu?
Mwambie hata asijaribu hiyo upuzi tena, ati anapeleka message kwa redio. Mwambie Stella ame move on, ako na boyfriend, soon atakuwa bwana, sawa?
Okay.
Hiyo mambo ya kusema ati anapeleka mtu kwa redio mbu ndio aseme niseme, mimi sitasema mbu hey, that man amefanya nini?
Okay.
Amebadilika. Is a no for me. Is a no.
Stella, tumekuelewa. Wacha tu tusikie anasemaje kwa sababu ndio ameingia hapa kwa hewani. Masaba, umesikia vile Stella amesema?
Nimesikia, lakini mimi nitamuomba tu anipe no more last chance. One last chance.
Is a no. Acha nikwambie, kuna wimbo nasikianga sijui ni ya Wakamba ama ni ya nani, mwambie yeye ni useless. Mwambie yeye ni useless. Yeye ni toolbox ya kutumiwa na kila mtu. So mi sitaki ama hata mi sitaki kumwembarrass asema ati mimi ni msichana mbaya. Mwambie nisha move on. Wacha nimwambie nisha move on, niko salama. Mwambie hivyo. Sitaki kusikia maneno yake.
Stella, tumekubali na tumekubali na tumesikia na tunakuelewa. Ama unataka kusema na Kiganda ndio ieleweke?
Sijui, unajua watu wenye wanasikizanga redio yenu si Waganda. Okay.
Kuna Waganda nasikia.
Unajua, Si Waganda, maybe Waganda wenye wako Kenya wanaweza isikiza. Wacha nimwambie kwa lugha yenye anasikia. Aba ni waulire. Uhachenda Simon sahufwa Marcel ndashi ahakaneta bye khwiswaza barukira next time nutse busa Citizen waulire.
Aya, tosha.
Next time nutse Citizen bakubonera ku TV baruhikotera spell.
Okay.
Sengwikana.
Aya, tosha, tosha Stella. Aya, Masaba.
Hiyo imetosha.
Masaba.
Yes, Kidi.
Wewe umetuletea shida hapa kwa redio. Wewe unajua umefanya makosa kubwa, hata sisi tulikuwa tunashangaa hii itawezekana kweli. Eh? Umesikia vile Stella in fact amesema akutaki 27 times. Nilikuwa na hesabu 27 times. Akutaki mara 27. Tumehesabu hapa, nimeweka hapa tick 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 27 times.
Kidi, nimesikia juu mimi ndio nilijiletea hiyo makosa yote, lakini mimi nilisikia ningemwomba msamaha, nisamee juu binadamu kukosea na makosa kwa iletwangi na miti na makosa yenyewe inasamehewa na watu.
Hii yako ni ngumu.
Acha nikwambie. Wanasemanga we learn through our mistakes. Unajua kama kitu hujafanya sasa, hiyo ikuwe funzo kwako. Next time when you get another lady, treat her well. Umesikia? Simbu utafanya hiyo makosa yako, rudi huku nyuma ujikunje kama sijui nini iko na there is an animal inajikunja hivi kama kitu tu hivi, ati mtu atakusamaa. That is a no for me, please. It is a no for me. Waulile, please.
Waorire.
Mwambie, acha nikwambie, unajua sometimes sisi wasichana tunamwanga kupenda mtu, si ndio? Alafu ukipenda sana mtu anaona azifu wewe hauna mtu mwingine anaweza kupenda kwa hii maisha. So unajiamua tu unapenda tu mtu. Alafu mtu anaamua tu kukufanyia tu madharau knowing you don't have anybody else to love you. Lakini tuko watu wako huku nje wengi wanatutaka. Wanatutaka, lakini si unaamua tu let me be honest to my man. Alafu your man, man mwenye unasema my man, kumbe hata yeye ajui ni yeye he's your man, ajui hivyo, yeye anakuwa tu huko nje anatembea.
Stella, Stella, I want to thank you for making a bold move.
ajui ni yeye your man.
Eh? I want to thank you for making a bold move about this situation. Na kama umepata mwanamume mwingine, well and good. Huyu jamaa kama umesema yeye ameona kumeharibika, maana alikuwa amekimbilia, sasa anataka kurudia kama backup na umekataa, itabidi akubali.
Kabisa, kabisa.
Yes, kwa hivyo Stella, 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 pole sana.
kabisa. Mwambie nimekataa kabisa. Hata akienda kwa Citizen next time nitamharibu, nitamwaibu sa hata he will feel embarrassed so much.
Pole sana. Pole sana Stella. Pole sana Stella. Haya, Masaba, maneno ya mwisho tumalizie patanisho tafadhali, maneno ya mwisho.
Mimi
Stella, si Stella nani? Masaba, Masaba, ongea maneno ya mwisho tafadhali.
Stella. Okay, mimi nilikuwa nakuambia hivi, nilikuwa nafikiria kama unaweza more last one chance, kama umesema sawa. Okay, mimi nakuombea mazuri juu mimi mwenyewe ndio nijiletea hiyo. Mimi nakuombea mazuri kwa marriage yako. Oh, Mungu akusaidie, sawa.
Asante.
Salama.
Kwa hivyo Masaba umekubali.
Sawa.
Eh? Haya.
Lakini aniombee mazuri, aniombee mazuri, si mabaya, aniombee mazuri. Akiniombea mabaya sitarudi nyuma. Anyway, good day everyone.
Mimi nakuombea mazuri, bado umeenda ni sawa.
Asante.
Hiyo ndio ilikuwa option.
Okay.
Jaribu kusikia hiyo ndio ilikuwa option yangu ya mwisho kujaribu kupata, lakini kama umesema hiyo umemove on, hakuna shida.
Masaba.
Mungu
Masaba.
Yes, Gidi.
Huyu mke wako ambaye ameondoka, mnaongea naye bado ama vile alienda hivyo ndo mliachana?
Ule alienda, Gidi, nakuanga tu shida ni matusi tu, hata nikimpigia simu nakuanga tu shida ni matusi, na ni watu wangu pia wapatani na yeye. Mtu yani hata niliambiwa ati anaenda
Sema ukweli, sema ukweli, sema ukweli tu, bibi anaenda majuu. Sema hivyo, sema hivyo, bibi anaenda majuu. Wacha kusema hii mambo zingine. Wacha aseme bibi anaenda majuu kutafuta pesa.
Lakini actually
Aseme tu ukweli, acha kudanganya.
Okay. Gidi.
Oh, kwa hivyo ameenda majuu.
Gidi.
Wacha story iko hivi, wacha niwaambie. Iko hivi, si bibi anaenda majuu.
Ameenda majuu wapi?
Amepata mtoto, anaenda huko Saudi, si ndio?
Oh, ameenda Saudi.
Sasa Sasa huyu chali ako na mtoto, kitu yenye ananitaka mimi maybe anioe niende nilinde mtoto huyo bibi akiwa majuu. Umesikia hiyo?
Oh, Stella, umeona mbali.
Na mimi sijapata mtoto, mimi sina mtoto, sijawahi zaa, mimi sina mtoto. Sasa yeye ako na mtoto wake, sijui anafikisha sijui 1 month, 1 year ama hivi eh. Sasa bibi anaenda majuu, wacha ambie ukweli, anataka bibi anaenda amlindie mtoto bibi akiwa majuu. Hiyo mambo ya kusema ati Stella nakupenda, hiyo ni uongo.
Eh.
Watu wanakuanga na plan.
Hey. Wacha tuachie hapo.
Bwana Gidi, hiyo ni hasira yake ndio ako naye tu, lakini mama yake anakuanga huko Saudi Arabia. Lakini vile tulikosana na mama yake, vile alimchukua wakaanza kuniongelea mimi mabaya. Mama yake akasema mtoto wake hawezi oleka tena, ati anamchukua aenda afanye kazi huko.
Okay, kwa hivyo ni kweli ameenda Saudia, ameenda majuu eh?
Sasa hiyo ndio wako nayo kwa prison. Lakini hata akienda majusi hadi tuko na yeye na urafiki. Hata nikisema nikimpigia simu nakuanga tu mtoto, najua tu hali ya mtoto ni hivyo.
No, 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 bwana Masaba, Stella anajua haya mambo yote, hata vile ametoboa hiyo, haukutuambia hiyo, yeye ndiye ametoboa.
Ni mimi Ni mimi ndio nilimwambia hivi yote.
Wacha mnasikianga, wacha niongee ya mwisho, wacha niongee ya mwisho, si ndio?
Aya, ya mwisho alafu tumalize, ya mwisho alafu tumalize.
Ya mwisho kabisa.
Eh.
Unaona, si bibi yako anaenda majuu, atapata pesa mingi, si huko juu analipa pesa mingi. Sasa wataanza sasa tuseme mimi nimerudi kwake. Sasa mimi nitakuwa nalinda mtoto wakiongea polepole huko wakimtumia pesa. Tena bibi arudi huko majuu tena waoane tena mimi waniache hapo. Unaona hiyo plani za watu? Mi siwezi believe boy child, boy child mi siwezi mbelieve. Watu wanabadilikanga kama nyoka. Sasa mimi niende ati niseme huyu boy child amechange, guys amechange, let me go back. Niende bibi afanye pesa akituma wakiongea WhatsApp, wakitumia we fanya kazi tu, huyu anakulindia mtoto.
Aya.
After 2 years, maybe after 2 years, 3 years coming back tena warudiana, aseme tena waniache.
Aya.
Unaona? Mi sitaki hiyo.
Stella, ni sawa na tumekubali na poleni sana kwa haya mambo yote ambayo unapitia. Kwa hivyo Masaba itabidi ukubali. Stella amepima mambo yote na anakujua na anaelewa na itabidi uheshimu msimamo wake. Kwa hivyo mimi naachia hapo.
Ni sawa, mimi nimekubali hii ya vile amesema, ninamwombea mazuri pia.
Poleni sana. Okay. Stella, asante sana kwa kuongea na Radio Jambo, eh?
Hata nitakuwa nawasikiza ndio nisikie mambo zenye wasichana wakiwaita redio.
Haya. Weka 97.5 ukiwa pa Nairobi, eh?
Sawa, mi ni
Asante, asante sana.
We.
We.